Tuondoke nchini tutembee kidogo, ambapo mashirika ya kutetea haki za mataifa maskini yaliyokumbwa na hasara na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi yametilia mkazo umuhimu wa COP mkondo wa 29 kuwapa haki mataifa maskini ambayo yanahitaji usaidizi kujisitiri kutokana na hasara na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi. Tuungane naye mhariri wetu Zeynab Wandati ambaye yuko Baku, Azerbaijan, na atueleze zaidi. Zeynab, karibu. Nini ajenda ya Kenya leo katika mkutano huo wa COP?
Hujambo Loisa, dhuhuri hii tuko Baku na sasa ni masaa ya kula chakula cha mchana, na nyuma yangu watu wako shughuli kadhaa kadhaa hapa na pale kujaribu kula mbio mbio waweze kuelekea kwenye mikutano yao mbalimbali, na marais na viongozi wengine wa maeneo mbalimbali duniani bado wako hapa, na PCS Musalia Mudavadi ambaye anamwakilisha Rais William Ruto anatarajiwa kuhutubia kikao hiki leo adhuhuri, hasa jioni masaa ya saa 11 hapo ndo ataweza kuelezea ni nini Kenya inasimama upande upi, Kenya inataka nini kutoka hapa, na mashirika ambayo yanatetea haki za wale ambao wanaathirika na hasara na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi pia wamefanya kikao chao leo pamoja na kikundi cha Afrika, na wamesisitiza kuwa mambo kuhusiana na fedha ni muhimu sana Afrika ipate kutoka kikao hiki, na hawatalegeza kamba kamwe hadi pale watu wote ambao wanaathirika na hasara na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi wamepata haki yao. Wasikize.
Na tuko hapa kwa kufuatilia haswa hii mada ambayo ni mada inayohusu ufadhili wa swala la mabadiliko ya tabia nchi. Na tunasema kwamba bara la Afrika haswa limekuwa likitumia fedha yake kugharimikia kusitiri jamii haswa kutokana na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi. Hivi kwamba fedha ambazo tunakusanya zinahusika sana katika kushughulikia wale ambao wameathiriwa na mafuriko au wale ambao wameathiriwa na janga la njaa na mengineo ambayo hutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Na tunasema kwamba kama jamii ya kimataifa na haswa nchi ambazo zimechangia sana katika ile gesi ya ukaa au hewa ya ukaa na kusababisha mabadiliko ya tabia nchi, lazima wakuwe katika mstari wa mbele kuona kwamba wameweza kuwasilisha fedha ambazo zinahitajika haswa kuona kwamba tumesaidia wale ambao wameathirika zaidi na janga la mabadiliko ya tabia nchi. Na
Naam, ni siku ya tatu pekee na tayari mambo yameanza kuchacha moto, na kikundi cha Afrika kimeelezea kushtuka kwao kwa mambo ya majadiliano ambayo yanaendelea kuhusiana na fedha hizi ambazo wanataka, ambazo zitaweza kustiri mataifa haya maskini ya hasara na madhara kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini ni siku ya tatu tu, kama nilivyosema, ni siku ya tatu tu, bado ni mapema, mambo yanaweza badilika wakati wote, na sisi kama kikosi cha Nation Media tuko hapa ngangari hadi tamati na tutaweza kuwajuza yote yanayojiri. Na hapo adhuhuri Musalia Mudavadi atakapohutubia kikosi hiki, atakapohudhuria mkutano huu, tutaweza kueleza ni nini hasa amesema.
Asante sana Zeynab Wandati. Mtazamaji, kunradhi kwa hitilafu hiyo ya kimitambo, lakini Zeynab bado yuko Azerbaijan, atakuwa anatupasha mengi zaidi katika taarifa zetu za hapo baadaye. Turejelee nchi.